Tukaangalia jinsi ambavyo Mohamed Salah na Sadio Mane wanataka kuchota mihela. Sababu Mane, Salah amepambana
Yeah.
Ya, kapambana sana.
mkataba mpya
Wanavutana huku na huku.
mavuto paka
Anaiona kuna mihela anatakiwa ichote hapo.
sasa imefika hatua yeye amesema hana mpango wa kuondoka na atabaki Anfield msimu ujao, lakini wakati huo huo akiwa amegoma kuzungumzia mkataba mpya. Mkataba wake unaishia June 2023. Sasa Sadio Mane yeye alipoulizwa kuhusiana na mustakabali wake, yeye akasema bwana, majibu mimi nitatoa baada ya fainali ya ligi ya mabingwa.
Hiyo
Sasa hapa bwana, Liverpool wanaweza wakawa hatarini kupoteza wachezaji hao wawili muhimu kweli kweli.
Tena bure.
unaweza ukawawamba makofi, unajua majibu yao, ujue. Unajua msitanie, ujue.
Sema nikwambie kitu, hakuna jibu baya kama la Salah.
Eh.
Salah ni baya sana.
Salah haikubaliki kwa sababu hata baada ya fainali itabidi ama saini mkataba au auzwe. Sababu Salah anamaliza mwishoni mwa msimu ujao. Kwa hiyo kauli yake yeye sio ya mwisho.
Mwishoni mwa msimu ujao.
Liverpool ndio atakuwa na kauli ya mwisho. Kwa sababu huwezi tu ukawaambia watu kwamba nani alafu ondoke free agent.
Inawezekana yeye ameshafika mwisho bwana, imetosha katika makubaliano haya.
Yaani actually Salah anachokifanya ni kwamba sitaongea tena. Yaani nimemaliza.
Ndio.
Na najua kwamba na mkataba mwaka mmoja nitautumikia hapa. Kwa hiyo Salah anachokifanya pia ni kutumia uhuru wake wa kwamba next season nitakuwa hapa kuutumikia mkataba wangu. Kwa kama mtataka kuniuza, pengine anaweza asikubaliane na kuuzwa. Atakuwa anaangalia ku see off mkataba wake, aangalie mpaka mkataba wake utakapotamatika. Kwa hiyo Liverpool wana karata ya mwisho ya kuhakikisha kwenye huu mwaka wake wa mwisho wa Salah tunakubaliana ama tunafanyaje. Kwa kama wao Liverpool labda ile waliopeleka ofa iliyokataliwa na Salah labda ndio ilikuwa ofa yao ya mwisho, the last they can do, wanaweza wakamshawishi au wakaongea na Salah kwamba tukubaliane kwamba uuzwe, klabu isije ikakupoteza bure. Kwa sasa je, Salah atakubali kusema kuuzwa? Hii statement ya kusema kwamba msimu ujao nitakuwa hapa, maana yake ni kwamba
Yeah.
Nataka kuondoka bure.
nataka kuondoka bure.
Anataka kufanya ya Mbappe.
Na nataka kuondoka bure.
Manake nataka kuondoka bure. Kama usaini alafu unasema utakuwa hapa, manake nataka kuondoka bure.
Yes. Na nataka kama nikiondoka this summer, basi watu wajue kwamba sio kwa matakwa yangu, klabu imenishinikiza niondoke.
Niondoke.
Mashabiki are not stupid bana. Sio kama imekushinikiza uondoke. Si hutaki kusaini mkataba mpya bro.
Of course, unajua mashabiki wanaweza wasiwe stupid, lakini wakishasikia Salah akasema kwamba next season niko hapa, alafu ghafla
Hivi Jobu, tuondoe mashabiki ambao wako huko Merseyside. Wetu kwa kauli ya Salah tunajua kwamba anataka kuondoka bure.
na sio tu Salah,
Kwa maana yake klabu itakuwa imelazimishwa mikono yao kwamba tukuuze. Yaani wewe kusema hutaki kuondoka na unajua kabisa
yani
Klabu ina maana itabidi iuzwe.
msimu ujao kwamba mkataba wako unaisha na hutaki kusaini mkataba mpya, sio kwamba klabu imependa kukuuza. Yaani ikikuuza imekuuza ni kwa sababu tu hawana option, hawezi kupata ya, kwa sababu to be honest, ukitaja sasa hivi wachezaji bora duniani, yani Salah ni top 2 kama sio top, kwenye top 3.
haiwezi kumchukua Salah kwa nini?
Yaani tunataja kuhusu Mo Salah, Karim Benzema na Robert Lewandowski.
Yeah.
Unaweza ukaingiza labda Kevin De Bruyne. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao wa level ya juu sana. Sahau kuhusu umri. Salah he's so fit, yuko fit. Kwa last time najaribu kukumbuka lini Salah alikosa mechi 4 au 5.
Salah hata 33 anafika akiwa yuko vizuri.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba
Sasa unajua tatizo kubwa lilopo Ahmed, hii kesi ya pili ambayo hatujaanza kuijadili inategemeana na kesi ya kwanza. Kwa sababu it has been said wanachosema, maana alidhishwi na namna gani na nini wako interest, wako busy na Salah kuliko yeye.
Yeah. Ah, ndio.
Sadio
Yeah.
Yes.
anaamini kwamba nani Liverpool wako busy na wametebwa hela nyingi sana kwa Salah kuliko yeye, kama yeye wanamdharau.
Yeah.
Sasa hii na ndio maana naye Mane sasa hivi anaanza kusumbua.
Nature ya mwanadamu.
Sports Arena.